Kama kawaida, darasa letu lina muda wa kwenda tunakumbushana kidogo kidogo kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atawezesha kuhusu maisha ya wanandoa tangu wanaanza ndoa yao na hadi kuendelea maisha yao ya ujumba hadi malezi mpaka pale mmoja wao atatoweka na hukumu zinazotakiwa baada ya hapo. Kama nilivyokuambieni ndugu zangu Waislamu, haya mafunzo yanayohusu wanandoa na maisha yao kwa ukweli ndiyo maisha ya jamii, kwa sababu wanandoa ndiyo baba ndiye mama, hao tayari wakishakuwa na maelekezo fulani wakayazingatia, bila shaka watawaunda watoto na kuwapa maandalizi bora, na hawa watoto watakuja kuwa ni viungo wema katika kuijenga jamii yao. Na wanandoa wasipofaulu katika ndoa yao, wakavunja sheria ya wao kuishi kwa pamoja, malezi ya watoto wao yataharibika, mazingira ya maisha baina yao na watoto yatakuwa mabaya. Matokeo yake hawa watoto watakuwa viungo wabaya katika jamii, na mchango wataoutoa utakuwa mchango mbaya. Matokeo yake umma utaharibika kwa sababu ya malezi mabaya ndani ya familia ambazo zimeijenga umma huyo. Kama tunavyosema kila mara katika dalili, ndugu zangu, ya kurithisha maadili njema katika jamii yetu ni wale watu wazima kuwepo kwenye safa za mwanzo, alafu wakawavuta watoto wao. Yaani hiyo ni katika maadili njema. Yaani unapotaka kufanya mabadiliko mazuri, basi ni watu wazima ndio waje, kisha wawavute nyuma yao watoto wao. Wale watoto watavyoona wazazi wao wamesimama vizuri, halafu wao pia wakasimama kama walivyowaona wazazi wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta baraka, huleta baraka kwenye vizazi hawa, na huwapa nguvu na huwawezesha kufikia katika malengo na makusudio ambayo watakuwa wameiweka ili waifikie. Lakini kinyume yake, iwapo patakuwepo kupuuzia, ni kwa upande wa watu wazima wakaona hawana wakati, hilo litapelekea wale watoto ambao ni watoto wao nao hawatakuwa na wakati, muda utakosekana.
Halafu yale malezi yanayotakiwa hayatopatikana. Ule ubora tunaoutaka wa kuelimisha vijana wetu na umma wetu hautofikia malengo. Matokeo yake umma utakuwa unaishi maisha mabaya kabisa katika historia. Hadhi hawatakuwa nayo, heshima hawatakuwa nayo, uzito wa ile umma hautokuwepo. Sababu kutokuwa kwao na nafasi ya kujiandaa na kujijenga. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ndio maana madarasa yanakuwepo msikitini. Ndio maana mawaidha ya kukumbushana yanakuwa mengi msikitini, ili yaweze kutusaidia na kutujenga. Lakini pale watu hawatoyataka, wallahi Mwenyezi Mungu hahitaji kitu. Haya maneno tunayazungumza tukiwa hai leo, haya maneno tunayazungumza tukiwa hai, wallahi historia itaandika. Kuna wakati hatutakuwa huyu mji, ima kwa kufa au kwa kutokuwepo. Haya mafunzo watayakumbuka watu na si rahisi kuyapata, watayakumbuka na si rahisi kuyapata wallahi. Haya ni mafunzo ya watu wazima maskini, wangekuwa wanajihimiza familia zetu, watoto wetu, aje Allah atatufanyia wepesi kwenye mambo yetu, kwenye maisha yetu, kwenye vizazi vyetu, wakati yale ambayo yanaambatana na kutaka kujua misingi ya kuishi vyema sisi wenyewe na watu wetu, wala hatujali. Hii darsa ina mwaka takriban au miezi karibu mwaka ufikie leo. Watu wanaomba na wanalia waipate, ni watu wa mbali hapa maskini, ndio wanalia, afadhali haya mafunzo yangekuwa kwao. Eti watu wa hapa kwetu wenyewe, anaswali mtu anaondoka. Haya ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kitu kwetu, hahitaji wallahi, lakini sisi tunahitaji. Na haya ni mambo ya msingi. Kama haukuyaishi leo, kesho kuna dharura zitakulazimisha uyatafute. Kuna dharura zitakulazimisha uyatafute, kwa sababu ni mambo ambayo tunayaishi siku zote, usiku na mchana. Maisha ya ndoa, maisha ya watu, maisha ya wazazi, maisha ya familia, ndio maisha yenyewe hayo. Kwa hivyo kulikuwepo haja, ndugu zangu, watu waachane na mazoea yale ambayo tumezoea, halafu waone yale mambo yana umuhimu kwenye maisha yao, yapewe kipaumbele. Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe kwa yale ambayo yatatunufaisha na atupe faida kwa yale ambayo yatakuwa kwetu ni fahari na hadhi kwenye dini yetu na dunia yetu na akhira yetu. Katika mazungumzo ambayo tumeongea kwenye madarasa yaliyopita, kuanzia kwenye uchumba hadi kwenye maisha ya ujumba baina ya mume na mke, hadi kwenye haki ya baina ya mume na mke, darasa la mwisho tulisimama, nilikuwa ninazungumzia Iwapo haki za ujumba zitavunjika, haki za ujumba zitavunjika. Tulisema haki baina ya mwanamume na mwanamke, kuna haki ambazo ni za mwanamume na kuna haki ni za mwanamke na kuna haki ni za ushirikiano baina ya wote wawili. Kila mmoja anatakiwa aeneze haki hizo kwa mwenzake. Tukaja nafasi ikiwa haki zimevunjwa, mume amevunja haki za mke wake au mke amevunja haki za mume wake. Tuliita kwamba kama wanavyosema annushuz, ni kuonekana ndani ya nyumba pamekuwa wanamume wawili wamelingana, mwanamke amekataa kumtii mume, amekaidika. Annushuz, ukaidi wa mke kwa mume wake, kutoheshimu majukumu aliyopewa na Mwenyezi Mungu ili aheshimu kwa mume wake. Hapa ndo tulisimama. Linabidi mume anapokuwa amehakikisha kwamba mke amekwisha poteza utiifu kwake, hamtii tena mume wake kwa kumsikia, kwa kufuata maelekezo yake, kwa kuacha makatazo yake, mke amekaidika, mwanamume afanye nini? Kaifa yuadibu rajulu almar'ata nashiz, mume atamwadabishaje mwanamke ambaye ni mke wake amekaidika, amekataa kumtii mume, nyumba imekuwa na vurugu. Binadamu Waislamu kadiri walivyo maisha, upungufu hauwezi kukosa. Na mme na mke, hata kama watakuwa na mapenzi ya namna gani, haya mapenzi ndugu zangu, ni lazima patakuja kakitu siku fulani tu papatikane mzozo au papatikane kitu cha kutoelewana baina yao, ili lazima. Hiyo ndio sunna ya Mwenyezi Mungu katika binadamu, kama walivyosema wanavyoni, likulli jawadin kabwa walikulli shartin shar. Katika hali zote, hata kama utamuona mtu ni jasiri sana, lakini iko siku atateleza. Farasi hata kama anakwenda mbio sana, iko siku atakwaa. Na mapenzi, hata kama patakuwa ni mapenzi kabisa, hawa watu yani, sina nitavyotoa mfano, yani wana mapenzi ya dhati kabisa baina yao, lakini iko siku tu patakuwa kukorofishana tu kidogo, lazima. Nadhani mliona kwenye darsa za nyuma kule ya kwamba ukorofi au kupatikana hali ya ugomvi ndani ya nyumba ni jambo la kawaida la kibinadamu. Mwenyezi Mungu alilipitisha kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye ndiye mtume wetu, ambaye anasemezwa na Allah, ili lionekane limefanyika, limepita ndani ya nyumba ya Mtume Kuna kuwepo ugomvi, wake zake wana ugomvi na mume wao, hawaelewani kwenye jambo fulani. Haya Mwenyezi Mungu kuyapitisha kwa mtume, ndugu zangu, ni kutaka sisi tutakuja baadaye tuelewe kwamba ni hivyo. Kwa hivyo kijana, usitamani au sidhani madama umempenda binti mtaishi kila siku mpaka kuzikana. Hakuna siku utalala umekasirika kwa ajili ya jambo amekutendea, au yeye atakasirika kwa jambo ambalo wewe umemtendea. Iwe kweli au isiwi kweli, itafikia tu. Kwa sababu mtu kuhisi kama umemkosea au umefanya jambo linamuudhi ni uhuru wa kila mtu, na ni lazima isiwi sawa sawa umemkosea, kwa sababu hata hivyo wake wa Mtume walilala wamekasirika kama Aisha, na huko rohoni anajua kama Mtume amemkosea, wakati si kweli, ni zile hisia za ubinadamu. Mtu mwingine akisikia anashtuka, wewe unaweza kukasirika kwa Mtume, lakini yeye anaona ana haki. Ndivyo walivyokuwa wake wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaona wana haki. Hata wakati walikuja watu kutaka kuwasikiliza, anathubutu anasema acha aongee Mtume, lakini aseme kweli, kama tulivyosema kisa cha Abu Bakri radhiallahu anhu na akiwa katikati ya Aisha na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ugomvi wao, Mtume aliuliza Aisha, unataka wewe ndio utaanza kusema au niseme mimi? Aisha akamwambia, anza kusema wewe, lakini useme kweli. Baba yake Abu Bakri akamchapa kofi Bi Aisha radhiallahu ta'ala anhu, akamchapa kofi. Kwani kwa sababu yeye anaona huyu mwanamke huyu, Mungu amuongoze, Mtume haitafikia aseme kinyume na ukweli, itafikia Mtume aseme maneno yasiyokuwa kweli. Lakini kwa sababu mke wakati mwingine anahisi mume wake kama sawa, yale mapenzi yanawaona yanafanya kama wako sawa sawa kimaongezi na kila kitu, alimwambia aongee Mtume la ila aseme kweli. Baba yake akamchapa kofi. Haya ni kama kuonyesha kwamba ukae tayari na wewe ujitayarishe siku ambayo utakuwa na ugomvi na mke wako, uione ni kawaida. Usipaniki ukapoteza mambo yote, ukapoteza fikra. Elewa itakuwa hivyo. Leo kama akikuridhisha, kesho akikuridhisha, mwezi na mwaka, iko siku atafanya kitu uudhike tu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar. Muislamu wa kiume ambaye ndiyo mume asimkatae au asimchukie ndugu yake Muislamu wa kike ambaye ni mke wake kwa sababu ya maudhi fulani amemfanyia. Kwa nini? Ikiwa utachukia kwake jambo fulani litakuudhi leo, lakini kujua kwamba kuna jambo lingine atakufanyia litakufurahisha. Amekuudhi kwenye hili, lakini kuna lenye atafanya utafurahi na utaliwazika, utaona mke wangu amenifanyia hivi na hivi na hivi. Haya ndio maisha. Alafu kwa nini pasiwe usumbufu? Unataka tuishi duniani kama peponi? Peponi ndio hakuna kukwazana, watu wote wataishi maisha, hakuna anayemkwaza mwingine, wala mtu anaumia rohoni kwa ajili ya matendo ya mwingine. Ama duniani lazima hayo yawe, na ndio ile kabad. Allah alisema laqad khalaqna al-insana fi kabad. Allah amemuumba mwanadamu katika usumbufu na usumbufu, yaani maisha yake kutakuwa mambo kama hakusumbuliwa na hili itamsumbua hili, ili tu sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibainike tu kwamba duniani si uwanja wa starehe.
Duniani si basi ya kustarehe, hata kama hiyo raha kimacho utaiona unayo, lakini si uwanja wa starehe wallahi. Na haipo starehe duniani. Starehe hiyo hiyo inakupelekea unakuwa kwenye madhara. Ukila sana ulikuwa na ladha, ukishashiba unashindwa kulala, unageuka kulia na kushoto, inashindikana. Starehe gani tena hiyo? Hamna starehe. Kila kile utafanya hata kizuri kitamalizia na mchoko. Ukilala sana utamalizia unaamka mwili unakuuma. Yaani hakuna starehe duniani, ni maisha ya usumbufu. Allah alituwekea kwa ajili starehe ibaki akhira. Waislamu, innamal aishu aishu al-akhirah, maisha ya raha ni ya akhira. Ndio Mtume alikuwa anasema. Ikiwa hali ndiyo hiyo ya kwamba kugombana au kuudhika na kufurahi ni aridhatani taarudani ala almu'min fi hayatihi, matukio mawili yataendelea kutokea kwa Muislamu maisha yake. Leo kutakuwa habari za kumfurahisha, kesho kutakuwa habari za kumsikitisha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukae tunajitambua hivyo. Vijana tunataka kuoa, ni sunna ya Mwenyezi Mungu kutuwekea sisi kimaumbile kwamba ni lazima tuoe. Lakini kijana usende kuoa tu sema ni raha tu. Kuoa ni starehe tu bana. Yote mawili hapo. Kuna starehe na ndiyo nyingi, na kuna bughudhi, yaani mambo fulani fulani ya kutofautiana wewe na mwenzako yamo. Sasa yatapokuwa yametokea mambo hayo, Uislamu umefundisha nini? Uislamu umefundisha nini pindi patapokuwa pametokea hali ya kutokuwa na maelewano? Uislamu umetufunza namna tutavyookoa na kuokoa ndoa isende kuharibika, watu wakatengana, watoto wakasambaratika, mama akapeleka baadhi, kwa baba wakabaki baadhi. Yawezekana huyu mama akaenda akampata mume mwingine akamwoa, na wale watoto ni wadogo, mume akawa hapendi wale watoto, na huku mama anapenda watoto wake na anampenda mume, akawa anakosa msimamo, akaingia kwenye hali ngumu ya kimaisha. Nani atamchukua mama? Mtoto anasumbuka sasa kwa sababu ya kutoka kwa mume wake na mtoto mdogo. Akiwarudisha kwa mume, labda mume ataoa mwanamke mwingine, akaja kwa malezi ya wale watoto, asiwe amehakikishwa kuridhiana na wale watoto. Watoto watasumbuka kwa kumtafuta mama yao, aidha watasambaratika, madhara yatakuwa kwenye familia. Kwa sababu hizo ndio maana Uislamu haukusema kila pakitokea mzozo tayari ndio ndoa inaisha. Sio kwamba kila mzozo ukitokea tayari ndoa imalizike, hapana. Uislamu ukakaza hicho kitu, ukaweka misingi ambayo lazima mtu apitie mpaka ajaje kufika kule kunakoitwa talaka na kuachana. Ni safari si ndefu, si fupi, ni safari ndefu sana, sio kawaida. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizifanya talaka ni mbili, sio tatu, ni mbili. Hiyo ya tatu inakuwa ni salama, tayari tumemaliza. Lakini pamoja kuwa ni mbili, ili zipatikane kama talaka kweli za sheria, usidhani ni kitu cha kawaida. Takriban watu wengi ambao wametoa talaka kwa wake zao leo, mimi naweza kuhesabu kama wako watu 100 Au 90 walitoa talaka kwa wake zao, watu 100 zenye zitakuwa ni sahihi haziwezi kuzidi 5. Talaka 95 zote ni za batili, haziko sahihi. Ukiangalia vigezo na masharti yaliyowekwa na dini ya Uislamu ili mtu amuache mke katika talaka 100, nadhani zinazokuwa zenye zinaweza kuwa zinapasi haziwezi kuzidi talaka 5 katika 100, kwa sababu yale masharti ya kutoa talaka tukiyafata, sidhani kama kuna mtu atamwacha mke kawaida. Haya yote Uislamu uliyaweka kwa nini, ndugu zangu? Kwa sababu ndoa isivunjike, iendelee kuwepo. Kumbe ni jambo la kawaida limetokea, litafutiwe mualaja, litibiwe, lifanyiwe sababu na ukarabati, ili ndoa iendeleze msafara wake. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa hatua za kutumia wakati pamekosekana maelewano baina ya mume na mke ndani ya nyumba. Nushuzul mar'ati, kukaidika kwa mwanamke ndani ya nyumba, antataala ala zawjiha fala tutia amra watamtania min haqqihi, ni mwanamke kutomtii mume wake na kujifanya yuko juu ya yale maamrisho mume anatoa, hamsikie na haachi lenye mume amemkataza. Likifikia hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaongoza namna inavyostahili. Sio kwamba tayari uchukue gongo uanze kuchapa na nini. Mwenyezi Mungu akatia taratibu, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Akapanganisha vitu vitatu: wanawake ambao mmebainikiwa na kuwa wamefanya ukaidi, hawawatii, hawawasikie, wanatoka majumbani kwao wanakwenda kwenye matembezi bila ruhusa zenu, na mengine mengi wanaoyafanya kinyume na radhi zenu. Hawa wanawake mnayokuwa na uhakika wa yale wanaoyafanya ya kinyume, wachukulieni hatua ifuatayo: faidhuhunna, wapeni mawaidha, wapeni mawaidha. Hiyo ndio hatua ya kwanza, almauidha, mawaidha. Mke apewe mawaidha. Katika hili neno la mawaidha lina vipengele karibu hata vitatu. Mawaidha ambayo unatakiwa mume kumpa mke wako ili umrudishe kwenye taa ni mawaidha yapi? Utoe hutuba? Hapana. Kwanza umpe mafunzo, at-ta'lim. Ikiwa hana haki, hana uoga kutoka nyumbani kwako akenda zake bila kuaga wala kutaka ruhusa, usije ukamwambia mke wangu usitoki bila ruhusa, bila kumsomesha. Mfanyie taalim, tuallimuha ma yambaghi min ahkami dini llah liyatamakkana laha imtithaluha. Aha, kwanza muufundishe yale ambayo yanawajibika kwake kwenye sheria za Mungu ili azifate. Umuonyeshe ubaya wa kutoka mwanamke nyumbani bila ruhusa ya mume, umsikilizishe hadithi za Mtume zinazokemea hilo jambo, umuonyeshe madhara na madhambi anayepewa mwanamke ikiwa atatoka nyumbani bila ruhusa ya mume wake. Ndio taalimu, kwa sababu yale maneno alimwambia ni ya kwako wewe, labda atadhani ni wewe, ni wivu wako. Awe bwana, na mawivu yake hata kenda nitoke, anajua ni wivu. Lakini ukimuonesha kwamba hii ndio dini hii, masuala ya wivu hapa hamna. Hata kama ingekuwa ni wivu ni sawa, kwa sababu wivu wakati mwingine ni sifa inasifiwa kwa mtu, sio jambo linachukiliwa. Lakini mimi nakukatalia kwa sababu ndio dini, na unamtolea mifano ya kiakili. Hivi mke wangu, nguo zote zikikutoka ukatoka barabarani, unaweza kutembea? Subhanallah, mtawezaje? Kwa nini? Utakuwa hauna aibu macho ya watu. Sasa binadamu hata wakikuona huko ulivyozaliwa watakudhuru? Hapana, lakini aibu. Sasa unasemaje kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikukasirikia kwenye jambo fulani umelifanya, alafu siku ya Kiyama ukaja mbele yake amekukasirikia, unaona ili na ile kuogopa watu, unaona nzito ni lawa. Mwanzo wa wakati ataona maneno yako kama ni porojo tu unaongea, lakini wakati utakuwa unakwenda na mifano kama hii mpaka kumuonyesha adhabu anayoipata mwanamke kutoka nyumbani kwake bila ruhusa, na ukamuonyesha hadithi za Mtume akajisikia, bila shaka ile molimoli za shaitani ndani ya nafsi zake zitakwama, ataanza kuona kwamba anaangamia, ataanza kuona kwamba anaangamia. Madhali anaangamia, acha aache, asije kupata balaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mawaidha anza na kumfundisha at-ta'lim wat-tawjih, kumfundisha na kumwelekeza. Mbili, baada ya kuwa amesoma, umemsikilizisha hadithi za Mtume, ameshazisikia, amejua madhara na nini, akirudi tena kesho, al-irshad wat-tawbih, mke wangu, bado hujalainika ukusikia mafunzo. Hivi wewe ni mtu gani ambaye unasikia maneno ya Mungu halafu bado unaendelea pale pale? Hauoni aibu? Hapa unaruhusika kwanza kutoa lawama, kwa sababu unamtolea lawama kwa kitu ambacho umeshamjuza. Anaendelea tabia ile ile ya kuacha. Kama mwanadamu litakuudhi, ashida, utaonesha ukali na kukasirika, na ukikasirika kuna baadhi ya mambo na baadhi ya hatua unazipunguza kwake. Akija na kutanilisha, unafanya kama umekasirika, wala hata majibu hakuna. Sura imebadilika, akuone umekuwa na ukali kwake. Ule utani ambao ulikuwa nao unaupunguza na unamwambia sababu. Ache tutakaa tunatania kwa mambo yetu ya duniani, alafu Allah tumkose usiku na mchana. Na ile lugha ya kukasirika na kitendo unaonyesha, bila shaka atalainika, kwa sababu ni binadamu.
Kwanza umesomesha, pili umemkemea, tatu umekasirika. Umekasirika. Ikiwa ataendelea yale mambo yakaendelea, hakuyaacha, huyu mwanamke amekuwa kwenye daraja labda anaona kwamba yenye unamwambia wewe hana, yani hataki kuyafuata. Sheria ya Mwenyezi Mungu imekuonyesha unaweza ukaenda kwenye hatua ya kufuata. Faidhuhun, wapeni mawaidha. Mawaidha umesomesha, baada ya kusomesha umeelekeza na ukalaumu kwa yale ambayo ulisomesha ya kufatwa. Umekuwa na ukali, ukali ambao umekuja kumtombokea, kumnyima kea uliokuwa unampa, hata kupunguza matumizi ambayo ulikuwa unatoa katika ukali. Hakuna kitu fulani kiko kitatosha. Alikuwa mwanzo akisema tu kidogo unampa, nataka hiki unampa, anasema unakuwa unabana, kwa sababu hautaki kuwa kwenye toa ya Mungu. Ameendelea baada ya hizi hatua zote ambazo zimo kwenye kipengele cha kwanza cha mawaidha, wahjuruhunna fil madaji. Mwenyezi Mungu anahama na wewe kwenye hatua ya pili ambayo utakwenda nayo kwa mke ili usivunje ndoa yako haraka pasina kupitia hivyo vipengele. Muhameni au wahameni vitandani, wahameni vitandani. Kuhama kitandani ni kukaa chumbani kwako mle mle, lakini ikifika muda wa kulala unatandika zako pembeni, unalala. Mbona unalala hapo? Siwezi kulala kitanda chako. Tuko hapa kwa ajili ya Allah. Tutakaa aje na hali tunakataa kumtii Allah kwenye maamrisho yake na makatazo yake? Nimekukataza jambo fulani fulani fulani, nimekuamrisha ufanye kadha kadha, nimefanya sababu zote za kukuelimisha, mpaka nimekukemea, mpaka nimekuwa na ukali, yote umeyapuuza. Sasa tuishi kwa ukweli, ndugu zangu, kama ni binti ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka uoga rohoni mwake, atabadilika na hawezi kukaidika. Lakini akiwa ni wale wengine ambao pengine hata mafunzo ya dini hamna, mlikutania wapi, Allah ndo anajua. Ukilala chini akwambia sasa ndoni, kwani ukilala chini ndoni? Kwa hivyo huyo hatobadilika, huyo hatobadilika. Lakini yule mwingine ambaye ana uoga rohoni, hilo linaweza kumbadili. Kama baba fulani, kama ni haya kwa kweli tuachane nayo, mimi nitajitahidi, nitajifunza kubadilika taratibu, tuachane, atabadilika. Umetumia hali hiyo ya kuhama malazi, lakini ukaidi umeendelea, bado anaendelea vile vile. Mwenyezi Mungu akatuhamisha kwenye hatua ya tatu, na hatua ya tatu ni hatua inaumiza kidogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakompare vitu viwili, akafanya kupima, akalinganisha mambo mawili ambayo yanaweza kutokea baada ya hapo. Huyo ambao umeshampa mafunzo, umemwelekeza, umemlaumu, umekuwa mkali, umepunguza hata huduma, umehama kitandani, habadiliki. Wewe unaona kitu gani kinamfuata? Pamebakia ni mambo mawili tu.
ambao mwanamume unaweza ukayatumia kama silaha. Ya kwanza ni kumwambia tunaachana, maisha yako na mimi maisha yangu. Ndio njia umebakia nayo, hauna nyingine. Njia ya pili ni kutomwambia maisha yako na mimi maisha yangu. Madama mimi nimekujaribu kukuelekeza hujasikia, basi acha uumie kwenye mwili kidogo, acha uumie kidogo kwenye mwili, achomoe bakora kidogo. Pindi atapomgusisha bakora hiyo, wadribuhun, na mwachape. Hapa si kwamba malengo ni kupiga, malengo ni kwa sababu nafidat kullu turuq almuaddiya ila lislah, njia zote ulizotegemea ili umrudishe mrudi pamoja zimekosekana na zimeshindikana. Njia imebaki ni kumtoka aende au kumwacha abaki, lakini pawepo ka kitu ambako katakuwa kama kakumuumiza kidogo. Kwa hivyo dini ya Uislamu inaangalia uzito sasa wa kwenda huyu mtu na uzito wa kuumizwa na fimbo. Uislamu ukaona bora kwanza hii ya kuumizwa, ili abaki kwanza kama mtu. Wadribuhun, na mwachape, mwachape. Kama atakuwa ni mwoga kweli wa kuchapwa bakora miguuni, sio kichwani wala usoni wala ngumi wala mateke, hapana. Wadribuhunna darban ghaira mubarrah. Mtume alisema mkiwapiga mwapige pigo lisiyoacha kovu. Unamkuta mwanamke uso umevimba, amenipiga, mbona pigana ngumi na karate. Ukijaliwa kupata hiyo bakora ndogo inachapa miguu na sehemu za nyuma ambapo athari yake haitaonekana kwa watu. Bila shaka hilo linaweza likamtisha na kumtia uoga akarudi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, haya maneno hayasemwi na mimi au na filosofia fulani anasema kitu kwa kubahatisha. Huyu ni Allah ambaye alituumba na anajua nafsi zetu na anaijua nafsi ya mwanamke ambaye ni kiumbe Allah amemuumba. Wakati akichukuliwa hatua kama hiyo, vipi anakuwa? Allah ndo amesema hivi, wadribuhun, basi mwachape. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, lakini ikiwa wataamua kuwatii, wataamua kurudia kwenye sheria, basi nyie waume msiwatafutii ukorofi, msitafani ukorofi kwa njia ya kutaka kuwakosea na kuwaudhi sasa wake zenu. Yaani mnatafuta sababu na mbinu ya kuachanisha tu kwa mbinu tu, unazua hili na lile, na lihali mke wako tayari Mwenyezi Mungu amemrejesha, amebadilika. Badilika na wewe, rudisha ule mtani, rudisha kuwa na uso mkunjufu mbele yake, kea irudi, arudie kuwa vizuri. Na hapa ni katika maslahi ya kuchunga na kulinda msambaratiko baina yenu na kutawanyika maisha yenu ya ujumba, kila umoja akaenda kivyake. Ole wake mkiwa mna watoto, ndio watapata usumbufu mkubwa kwa sababu yenu, watakosa kuenda kwa baba kwa wakati huyo. Wakiwa kwa baba watamtamani mama au watamtaka mama, na wakiwa kwa mama watamuhitaji baba, na hili ni usumbufu mkubwa. Haya ndiyo tuliongea ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza na anatuelekeza Namna tutavyofanya kwa kutaka tumalize mzozo ambao umeshindikana au umeonekana umekuwa sugu katika nyumba zetu. Alimamu Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'ani al-Azim, anasema kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu, wallati takhafuna nushuzahun, ay wanisau allati takhafuna an yanshuzna ala azwajihin, wannushudhu huwa alirtifa', falmar'atu annashiz hiya allati tartafi'u ala zawjiha attarikatu liamrihi almu'aridatu lahu, famata dhahara lahu minha amaratu nushuz falyaidhha wayuallimha wayukhawifuha iqaba Allahi fi isyani, fa inna Allaha qad awjaba haqqa az-zawji alayha wa ta'atahu wa harrama alayha ma'siyata lima lahu alayha min al-fadli wal-ifdal. Ndio yale tumesema, Shekhe anatueleza wale wanawake ambao mtakuwa mmepata wasiwasi na kuchelea kwamba wataasi amri, wataasi maelekezo au wanakaidika maelekezo mliowaelekeza, wapeni mawaidha, wazindueni, waelimisheni, wakemeeni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wasije kupata adhabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hayo ambayo wanayoyatenda. Na Sheikh Uthaymeen, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, alipokuwa anaeleza haki hizi, namna unazifatanisha, kwanza mawaidha, pili hii ya kuhama kitandani, na tatu hii ya kutumia adhabu na kipigo. Ni maratibu tatu. Fala yantakilu ila ma duna qabla ma fawqahu, yani mtu asihamie ile ya chini kabla hajaanza hiyo ya juu. Ni maana mke amekosea, haujamuonesha makosa yake kwa dini, ukaanza kuibuka na kupiga na nini. Hapana, hapana, Uislamu sio huyo. Hiyo ni hatua, umevuka hatua mbili hapa katikati. Umevuka hatua ya kuelimisha, umevuka hatua ya kumzindua na kumkemea, umevuka hatua ya kuhama kitandani mpaka hatua ya kupiga. Au pametokea mzozo tu tayari umesharukia karatasi na kuandika talaka. Umevuka hatua nyingi mpaka unaenda kwenye matatizo. Kwa hivyo dini ya Uislamu iliweka haya ni kuepusha hayo matatizo hayo, tusiende huko. Ndio maana talaka zikawa ni mbili, lakini ni vigumu kuzifikia, si rahisi, kwa sababu njiani unakutana na obstacle nyingi zinakuziwia kuchukua hatua unayoitaka wewe. Vizingiti vingi vinatokea kukuziwia yale matakwa ambayo unataka kuyachukua hayana nafasi, kwa sababu bado kuna hatua dini imeweka zipitie, usije ukauvunje ujumba, usije ukasambaratishe familia tu kwa sababu ambalo ya jambo linaweza likatengenezwa na likatengamana. Kwa hiyo, je, inawezekana mtu akahama akatoka ndani ya nyumba bila kuhama kabla ya kupiga? Unaweza ukatoka ndani ya nyumba ukafunga ukaenda mathalan hotelini ukaa pale siku mbili tatu. Au jamhuri ya wanavyoni wa Kiislamu hawapendelei jambo hilo, ili usije ukampa mwanamke sababu nyingine ya kuzua. Lakini baadhi ya wanavyoni wanaona kwamba inawezekana kama utaona usalama wa nafsi yako na roho yako, na hasa maradhi ya leo ni mengi, Unaweza ukaepuka siku mbili tatu, ukawa umekaa sehemu kwa kutaka kumuona atakuwa na msimamo gani. Ama kubakia pale kitandani ukilala chini, hilo linakuwa na wako mkubwa na mshtuko mkubwa zaidi ya kwenda sehemu nyingine kulala huko, badala ya kulala pale akakuona kama mume wake amelala chini. Na hilo la mtu kuhama, anaweza akahama akakama akalala msikitini au kwa jamaa. Yani baadhi ya wanavyoni wanasema yajuzu alhajru kharija albaiti, inawezekana akahamia yani kifasi nyingine kinyume na nyumbani, msikitini au hoteleni, kwa minajili ya kumuonyesha hasira zake mke wake kwa lile ambalo amelifanya. Wallahu taala a'lam. Naam. Naam. Imamu al-Qurtubi kusikana kupiga anasema amara Allahu azza wa jalla an yabdaa bil maw'izati awwala thumma bil hujrani thaniya fa in lam yanjaha falyadrib fa innahu huwa alladhi yuslihuha fa innahu huwa alladhi yuslihuha wa ya'miluha ala tawfiyati haqqihi. والضرب في هذه الآية هو ضرب الأدب غير المبرح، وهو الذي لا يكسر عظما ولا يشين جارحة كالذكورة ونحوها، فإن المقصود منه الإصلاح لا غير. Yale tumesema kwamba Mwenyezi Mungu alitoa hatua zenye mtu atapitia kuanzia mawaidha na hatua zake hadi kuhama kitandani na hatua zake. Haya mambo kama hayakuleta matunda, basi aende kwenye ile ambalo analiona linaweza likamfaa, nao ni kumchapa, kwa sababu hilo ndio linafaa kumwelekeza, na hasa akiwa ni katika wale wanawake ambao mashaallah kuna malezi fulani walipewa. Lakini hata hivyo ni chapo ambalo kichapo ambacho kitampelekea aweze kutekeleza haki ya mume, sio kichapo cha kumwadhibu kama ngamia, bali ni kichapo akiachi alama wala kovu wala akivunji mfupa wala akivimbishe uso au viungo vya mke, kama vichapo ambavyo wanafanyiana wanamume kwa wanamume. Naam. Taib, amempiga mpaka mkono umevunjika au uso umevimba. Almuhimu, pamepatikana ubovu fulani kwa kipigo cha mume. Wanavyoni wa Kiislamu akiwemo Imamu Dirdiri katika madhhabu Imamu Ahmad, Imamu Malik rahmatullahi alayhi, ya kwamba mwanamume ikiwa atampiga mke wake kufikia kuvunja kiungo au kumwachia kovu, faqad asbaha janiyan, huyo mume amekuwa mtenda makosa ambaye amefanya jinai ambayo inahitajika kufanyiwa kisasi. Mke wake akimpeleka kwa kadhi, na kuna sheria ya dini ndiyo inafanya kazi, basi huyo mume na yeye atafanyiwa kama jinsi alivyomfanyia mke wake kisasi. Katabna alaihim fiha, tuliwaandikia katika Taurati kwamba mtu atayemuumiza mtu aumizwe, atayemuumiza pua na yeye aumizwe, atamuumiza kwenye macho, hivyo hivyo, wajruha kisas. Na tukawaandikia kwamba madonda wataumizana yafanyiwe kisasi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, habari ambazo zinaendelea eti mtu alimpiga mkewe mpaka mkono umevunjika na mambo yakaishia hapo, sio Uislamu. Haifai kwamba umemvunja mkono mke, haifai, ili watu waone kwamba kupiga sio uhuru aliopewa mtu mutlaka, achukue gongo achukue nini afai. Hapana, uliambiwa ni kipigo cha malengo ya kuelekeza na kutoa mafunzo, isije kwa kipigo kama anavyopigwa ngamia au kama anapopigana mtu na mwanamume mwingine vichwa na nini. Hapana. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, idha darabtaha fajtanib alwajha waliyakun darban ghayra mubarrah, wakadhalika الزوجة لا تضرب على الوجه كما أن الزوجة لا تضرب على الوجه كذلك فإن الابن إذا أخطأ لا يضرب على الوجه، كما نقول يا شيخ، لأن الوجه أشرف ما في الإنسان وهو جهة البدن كله، فإذا ضرب كان أذل للإنسان مما لو ضرب في غير وجهه. Anasema haya mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kutompiga mke wako usoni hayaishi kwa mke, hata mtoto akikukosea basi usimpige usoni, mpige sehemu nyingine, kwa sababu uso ndiyo kioo cha mwili wa mwanadamu. Tatizo lolote litalotokea kwenye uso linaonekana kwa nje haraka na linamdhalilisha mwanadamu zaidi ya kuwa ungelimpiga sehemu nyingine. Kwa hivyo haifai kumpiga kiumbe au kumpiga mwanadamu usoni kutokana na yale yanayotokea baada ya kumpiga usoni katika hali ya udhaifu na unyonge, uso umevimba, ataonekana amebadilika sura yake. Kwa hivyo ni adabu katika Uislamu ni kutompiga usoni. Tayib. Ibn Qudama al-Maqdisi, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika kitabu chake alipokuwa anaeleza ma tudhrabu alaihi almar'a, vitu ambavyo anaweza kupigwa kwa ajili yake mwanamke, apigwe kwa sababu ya nini? Qala rahimahullah, walahu ta'dibuha ala tarki faraidillah, ni haki ya mume, ni haki ya mume kumwadabisha mke wake iwapo atakuwa ni mwenye kuacha faradhi za Allah, haswali.
Swali, anatoka zake hivyo hivyo pasina ruhusa ya mume, anavaa mavazi hayakumwenea kisheria. Mwanamume baada ya mawaidha tuliyoeleza anaweza akachukua hatua ya kumwadabisha, kwa sababu ameacha fardhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min alwiqayati min adhabi llah, na hii ni katika kujilinda na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ku anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu, msije kuingia kwenye huyo moto wa Jahannam. Imamu Ahmad Ibn Hanbal aliulizwa kuhusu mtu amempiga mke wake. Kama mtu atampiga mke wake, aulizwe kwa nini amempiga. Faqala rahimahullah, fi rajuli alladhi yadribu imra'atahu la yanbaghi li ahadin an yas'alahu wala abuha lima darabtaha, haifai uje umuulize umempigia nini, labda pengine sababu ambayo amempigia isemekani. Toa masaha na mawaidha mengine, lakini kuja kwamba umempigia nini, hautasema hilo, kwa sababu labda jawabu lake likawa ni jawabu halikufurahishi. Ni hapa idha kana dharbu almu'tad, hapa ikiwa ni kile kipigo cha kawaida, tuelewane Uislamu, ikiwa ni kile kipigo cha kawaida, kachukua bakora mbili tatu tata hata kwenye miguu ya mke wake, yala yala yala, ema umempigia ndio hali ile ulizwa alipo. Lakini likizidia pigo kawaida, ema amempiga mkono umevunjika, pigo mkono umevunjika, hiki sio kile kipigo cha kawaida ambacho Mtume swalla sallam alisema darban ghaira mubarrah, kipigo kisichoacha kovu. Hilo pigo lisiokuwa la kawaida likitokea, watu wake watakuuliza, watu wake watakuuliza, kaka zake, baba yake, familia yake watakuuliza, lima darabtaha hakadha, kwa nini umemchapa hivi? So dini ya Uislamu ilikupa kiwango cha wewe unaweza ukamchapa, lakini sio kiwango hiki cha kuvunja mkono. Na hili Waislamu likiwa litawahifadhi kina mama wengi wanaonewa. Baadhi ya mijitu wanawachapa wake zao kama wanamume wenzao ngumi sawa sawa. Na hilo sio kweli, wala sio dini imesema hivyo. Wewe unakuwa ni unyama na ukatili ambao Mwenyezi Mungu hakusema, lakini sisi tunakuja kusema kwamba dini imesema tuwapige wanawake, lakini kipigo kilichosemekana kina hudud, kina mipaka, kina kwenye kinaishia, na kinakuja kwa sababu ambazo tumeshindwa namna nyingine yote, ndio tunatumia hicho kipigo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale wasikivu ambao wanakwenda kwenye yale Mwenyezi Mungu anapenda na wanaacha yale Mwenyezi Mungu anakataa. Unajua, baada ya hilo likishindikana, tunahamia kwenye mlango mwingine ambao Mwenyezi Mungu atulinde tusiingie katika huyo mlango, na ambao ndio mlango wa kuachana, at-talaq wama yatba'uhu, talaka, kuachana kwa mume na mke na mambo yanayofuata kuachana. Yaani kuachana kunakuja baada ya hii hali ambayo tumeelezea imeshindwa. Sasa hakuna maana tena kwa ujumba. Tunachofuata hapa ni kuachana, kila mtu aishi salama, mwanaume aishi salama na mke aishi salama. Kwa hivyo ili tuepushe kuachana, ndio maana sheria ikasema hicho kipigo kimrudishe huyu kwenye usawa. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akajalia watu wakaendelea vizuri. Mwenyezi Mungu tunamuomba Atujalie kuwa katika wasikivu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.